Bismillahi rahmani rahim. Qala Bikru bin Abdillahi ahaqu nnasi bilatmatin man hadhara taaman lam yudaa lahu. Amesema Ibn Abdillah ambaye ni Bikr ibn Abdillah katika moja miongoni mwa hikma zake anasema hivi: mtu ambaye anastahiki kupigwa au kuchapwa kibao kimoja, kwa maana kuwekwa katika sehemu ambayo itamfanya yeye ajijue kosa lake na kujihisi kwamba hakufanya jambo sahihi wala hakuwa ni mwenye kuchunga heshima yake, kana kwamba yeye na mtu mwenye kustahiki kupigwa kibao wako sawasawa. Ni yupi mtu huyo? Man hadhara taaman, ni yule ambaye ni mtu ambaye anahudhuria mwaliko, chakula cha karamu, anahudhuria chakula cha watu, lam yudaa lahu, hakualikwa kuhudhuria chakula kile wala kula chakula kile. Wa hadha man yusamma bilmutatafili, na huyu ndiye ambaye anaitwa mutatafil, mtu ambaye anavamia mambo ya watu, anaingilia shughuli ambayo haimuhusu, anajitiatia tu kwamba naye yumo wakati hali ya kuwa hayumo. Utaratibu katika Uislamu tumeambiwa kwamba min haqqi lmuslim au haqqu lmuslim ala lmuslimi sittun, haki ya muislamu juu ya muislamu mwenzake, haki hizo ni sita. Miongoni mwazo ni kwamba ijabatu da'wati, ni kuitika wito, mwaliko. Kwa hivyo umealikwa, taban ajib da'wata man da'aka, itika mwaliko wenye kukualika. Una udhuru, basi qadim i'tidharika idha kunta ma'dhuran anil hudhuri, ikiwa hujaweza kuhudhuria basi peleka udhuru au tuma salamu ya udhur. Lakini yule ambaye hakualikwa, lakini ndio utamuona yuko mbele kabisa, kana kwamba yeye ndio mwalikwa wa mwanzo, kadi namba moja, kumbe subhanallah, la bitaqata lahu wala nidaa ila hadhihi alwalimati, kumbe hakupewa kadi ya mwaliko wala hakupewa chochote katika wito wa shughuli hiyo. Jifunze kufanya kama hivyo, kwa sababu unapoingilia shughuli ya watu ukala vitu vya watu, ina maana wewe umekula fungu la yule aliyekuwa amealikwa, umekula haki ya watu bila ya ridhaa wala bila uadilifu wala bila haki. Kwa maana hiyo, akija mwaliko aliyekuwa amekusudiwa akakosa kilichokuwa kimeandaliwa kwa ajili yake, unabeba dhambi ya kula chakula cha watu au fungu la mtu, kwa kuwa wewe hukuwemo katika ile hesabu. Tahadhari sana na kula haki ya mtu ni kula cha haramu. Kwa hivyo hujaalikwa shughuli ya watu, basi usihudhurie. Min husni islami lmari tarkuhu ma la yanihi, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuyaacha yale ambayo hayamuhusu. Hiyo ni katika kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujifunze hayo, tufuate utaratibu, na hiyo ndio hikma. Baada ya hapo tuzingatie vizuri, tuzindukane. Tanabbah.